Mke wako acha niulize, yupo au hauko naye tena?
Badala ya tatizo, mwanamke ameondoka,
Mwanamke akakuacha.
ameniacha.
Hapo sasa alivyoondoka, hapo umeondoka, wamekuachia watoto au umeondoka na watoto?
Mtoto mmoja nilikuwa naye, nilimsafirisha nikampeleka kwa mdogo wangu wa kike, ila mmoja badala ya malumbano ya hapa na pale alinisusia pia, nikakubaliana naye nikamchukua mtoto, lakini baadaye akawaza akagundua kwamba mtoto bado mdogo, akadai nimrudishe, nikamrudisha. Kwa hiyo mtoto mmoja naye mmoja nimempeleka kwa mdogo wangu.
Baada ya macho kupoteza nguvu, ninajua kabisa uwezo wako wa kutafutaji sio kama ule wa mwanzo, inakuwa ni ngumu kwa sababu kuna mambo ya hospitali, kuna mambo ya maisha. Unaendeshaje maisha kwa sasa? Unawezaje kumudu maisha kwa sasa?
Hili ndio swala ambalo imepelekea mpaka kupoteza mke na watoto. Utafutaji imekuwa kipengele sasa hivi. Utafutaji umekuwa mgumu, sio mgumu tu, hakuna utafutaji. Siwezi kutafuta kitu tena sasa hivi.
Sasa nani ambaye anakusaidia kwenye ishu zako za kila siku? Na mtoto unamlea vipi huku ukiwa hauoni?
Unajua Mungu acha apewe sifa. Sina kazi, sina kibarua, lakini ile jamii iliyonizunguka na iliyokuwa nanijua kabla ya wale ndio wanaonipa 200 200 mimi. Wananipa 200 200, nakusanya, nikiletewa kesi za mtoto napeleka, kwa sababu kwa sasa imekuwa maisha ni magumu, magumu kabisa. Mke nimepoteza na ndio babu wangu ule, watoto wameondoka, utafutaji mgumu. Kwa hiyo maisha yamekuwa yamedrop, yamekuwa chini kabisa kiasi kwamba wakusaidiwa kila kitu, hususani hapa mpaka maisha ya malazi yamekuwa kipengele, yamekuwa kipengele kabisa. Hapa kuna mama mmoja ambaye ana frame, amekodi frame. Kwa hiyo kwenye upande wa malazi kwamba ananiambia kwamba sasa hivi ikifika saa 12 asubuhi frame yangu nafungua, ila kikiingia kiza saa ana nafunga saa 3, kiingia kiza basi uhuru wa kwako. Kwa hiyo kiingia kiza mimi niko kwenye frame, lakini 12 asubuhi inabidi nitoke. Nimekubali kwa sababu sijajua Mungu kaniandalia kitu gani, na kwa sasa mazingira yangu magumu.
Naam. Kwa upande wa hospitali walisema macho hayawezekani tena kabisa, au kuna hope au kuna matumaini kidogo kutokana na madaktari walivyosema?
Hospitali bado naenda, bado naenda hospitali pale napopata pesa naenda, ila majibu yao kwamba hii ni pressure, pressure imekula misuli yote. Sasa kuna dawa ambazo nimeandikiwa, hizo dawa hazina guarantee, sio dozi, yani hiyo ni
Sio kwamba ni uhakika zita
Hizo wameniambia zina balance, zina uwezo wa kurudisha kidogo tu, lakini sio tusitegemee kwamba kama tutarudi kama kawaida. Tutarudisha kidogo tu endapo tutazingatia zile dawa.
Na dawa hazihitaji kuachwa. Ukiacha ndani ya wiki, ukienda tena unakuta pressure imepanda. Imepanda.
Ni shilingi ngapi hizo dawa?
Dawa kuna tuseme kama 70,000.
70,000.
70,000 unatumia kwa wiki moja na nusu. 70,000. Kwa sababu kuna kichupa 22,000, kuna kichupa 20,000, kuna kichupa tena 30,000.